Kuna mtu aliniuliza swala akasemaje, hivi ex wako anapokuambia kwamba mimi nahitaji nipate break kwenye mahusiano, ufanye nini? Inawezekana umeingia kwenye maisha yako ya mahusiano, lakini umetokea utofauti wewe na mpenzi wako. Mara ghafla akakwambiaje, niache kwanza niende nyumbani nikapumzishe akili. Acha kwanza niondoke nikapumzishe akili, au niondoke kwanza. Sasa ufanye nini? Inawezekana baada ya kuhitaji au kutoa hiyo kauli, umekuwa ni mtu ambaye unasema, bana usiondoke, bado nakuhitaji, bado wewe ni wa thamani kwenye maisha yangu. Umekuwa ni mtu ambaye umelia, umembembeleza na ukaona kwamba kimeenda kuondoka kitu cha thamani kikubwa ambacho kinaenda kuharibu maisha yako. Lakini mimi kihalisia ambacho ningeweza ni kushauri kifanye. Anaposema mimi kwa kweli nahitaji nikapumzike kwanza nika nini, wewe sema it's okay, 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 okay. Nikiwa na maana gani? Unapomruhusu bila kung'ang'aniza, bila kuonesha ile pressure, bila kuonesha kwamba umeumizwa na lile jambo, hata kama muda mwingine limekuumiza kwa sababu unaona kama limekucheleweshea muda au linakuvurugia mipango yako, lakini unapolipokea kijasiri na kusema yes, you are all right, it's okay, enda tena kwa tabasamu, kwa furaha, bila pressure. Akiondoka kule ataenda na maswali mawili mawili hapa, either kupoteza nafasi mazima au kutokumbukwa kabisa. Nikiwa na maana gani? Kwamba ataenda sasa kule hana plan B, yani hajakufanya kama plan B au kama option. Nataka nikwambie kwamba kupitia majibu yenye ujasiri utakayomjibu mpenzi wako ambaye anataka kuondoe, huenda iwe ni fimbo ya kumfanya asiondoke kutoka kwako kwa sababu anahisi anaenda kupoteza nafasi. Lakini ukilia, ukimbembeleza, ukamzuia, ukamwambia bana jamani usiondoke, bado nakuhitaji, bado siwezi kaishi bila wewe, sidhani kama naweza nifanye kitu chochote, mimi nakupenda my dear, I love you, I love you, I love you. Yaani unapozidi kufanya hivyo, kulia, kunyenyekea, kuwa humble, kuomboleza, ndio unazidi kumjaza kichwa, unazidi kumvimbisha kichwa, unazidi kumfanya zidi kujiona kwamba yeye, aha, mimi ni bora, kumbe anajua thamani yangu, ngoja nimkomeshe, ngoja lazima niondoke. Lakini anakuambia I need to leave this marriage, I need to go and have a break. Mwambie it's okay, it's okay, wewe nenda. Tena kwa masiara tu, wewe nenda tu, it's okay. Yaani ikiwa na maana gani? Unapomwambia uko serious kwa masihala fulani, yani anahisi kama ameenda kupoteza kabisa. Hayo mazingira yatamfanya atakako kuwa, hata kama alazimishe kwenda, yani hatotulia, hatopata furaha kwanza ya kuondoka. Lakini pia kitu kingine, yawezekana pia achukue maamuzi ya kugailisha kwa sababu hajakuelewa. Yeye alichokuwa anasubiri ni kauli yako ya kwanza kumbembeleza, kumnyenyekea, kujishusha, kumwomba msamaha na kuambia usiondoke, usiondoke, usifanye hivyo. Anayesema nataka kuondoka, mwambie nenda, alafu simfuatilie, ende na maisha yako. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi ataanza kupiga simu, ataanza kubembeleza, ataanza kulia, ila rudi na wewe huna time naye. Nataka nikwambie maisha yako hayahitaji kwa namna yoyote upoteze ubora wako. Zaidi tu ni kuendeleza kuheshimu mpenzi wako, kuendelea kumpa thamani mpenzi wako, lakini pia usimnyanyase. Maisha ya mahusiano sio kunyanyasana, sio ubabe, ila bali ni kuchukua maamuzi ambayo yasiathiri maisha yako, yasiathiri maisha ya mpenzi wako. Basi, full stop. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.